Dangote, kwa hiyo wewe waganga huamini kabisa?
Bro, mimi sikudanganya, unaweza ukaenda kwa mganga na mafanikio usiyapate. Of course mimi naamini katika mafanikio yapo kwenye mikono yako na juhudi zako katika kupambana.
Okay.
So mimi katika hilo hapana, kwa mganga mimi simshauri mtu na siwishi hivyo. Imani yangu haitaki hivyo nifanye hicho kitu.
Sawa. Ulishia kusikia kwamba kuna dawa za mvuto katika biashara kuwavutia wateja?
Mimi naamini mchoyo wa biashara yako ni wewe ubunifu katika biashara, kuleta vitu vizuri, kuwa mtu mwenye update kwa mizigo mpya, customer care ndio mvuto pekee kwenye biashara, naamini hivyo.
Okay.
Yes.
Sawa. Mimi naamini kila mtu ana historia yake ambayo ngumu yaani alishia kuipitia. Kuna mikasa yote ambayo ushawahi kuipitia. Mimi nilishia kupitia mkasa mmoja, nilipitia hard moment. Nikaenda kwa mchungaji mmoja hivi kutoboa maisha, afu sikutoboa vile vile. Nikaona bwana, mbona sitoboi sasa mambo yenyewe kama ndivyo. Nikabidi ni struggle tu mtaani, nikafika hapa nilipo. Wewe ni changamoto zipi ambazo ushawahi kuzipitia? Unasema Kasamali moment huwezi kutoboa kabisa, leo tungekuwa umeipitia.
Moment zipo nyingi, of course. Mishe kutokea kwanza ni mimi ni kitu ambacho nisha kupata challenge tofauti tofauti kwenye biashara, lakini katika vitu ambavyo nisha kupitia miongoni mwa vitu ni kwamba nishakuwa nimejichanga, yani nimejichanga, nimekopa sana hela kwa watu. Watu wamenithamini, watu wameweza kunitambua thamani yangu, lakini wewe amini nilikaa miezi 8 natafuta mtu wa kunipeleka China. Of course nilikatisha sana tamaa. Hii naona ni moja ya changamoto kubwa ni nisha kuipata. Kwa sababu tunampigia simu, ilikuwa inatokea unamcheki. Boss vipi fresh, inakuaje fresh? Bwana naomba msaada, mimi nataka kwenda China unipeleke. Abu subiri nakupigia. Mwanangu akishakupigia hapo basi ndio ushatoka.
Na hela yako unayo mfukoni fresh tu.
Hela yangu na mimi yani kwamba yani unajua unavyoenda sehemu lazima uende na mwongozo, labda mfano na mwenyeji. Kwa hiyo ni yangu kwamba sio kwamba nienda yule mtu anauza viatu, hapana. Mimi nilikuwa nataka niende tu mtu anayejua wapi China kwamba atanielekeza mambo ya pesa, mambo ya nini. Kwa hiyo nishakuwapigia zaidi ya watu 15. Hebu subiri nakupigia. Kwa hiyo nishakaa miezi 8 mimi nasubiri nipate mtu wa kunipeleka China. Yes, kwa hiyo ni miongoni mwa changamoto ambazo huyo alikuwa ni mwanangu mmoja hivi, sema ni mtoto mtoto, sema ni mtu ambaye mimi na of course naona mwana mtu ambaye yuko matured kwenye upande wa biashara, lakini alikuwa na mambo fulani ya kitoto kitoto.
Ilikuwaje ukampata huyo mtu kukupeleka China?
Yaani ni mtu afanya biashara lakini mambo fulani ya kitoto.
Bado hajakuwa matured kwenye maisha yake for real.
Yes. Kwa sababu ni wewe mwanangu ni mtu ambaye anaweza kaamka tu na mudi yake kwamba leo mwanangu mmoja anaitwa Mudi. Anaweza kaamka asubuhi leo apige story na wewe yani. Alafu baadaye akaja baadaye, mwanangu tuna tukale hivi, unaelewa? Au mwanangu tuna sehemu fulani, ushajua. Kwa mtu ambaye ana mapungufu yake ni yani atabiriki, yani akiamka ndo hivyo.
Tabiriki ni mwamba.
Lakini of course ni mtu ambaye naona kama alifanya mchango mkubwa sana katika mimi kuwa hivi, kwa sababu akaambia mwanangu fanya hivi na hivi, tutafanya hivi, tunafanya hivi, kanichukua kanipeleka kwa China. Of course mimi I was so proud with him. Ijapokuwa kuna watu wengine walinipiga sana chenga, kuna ndugu zangu kabisa hao washa kunipiga chenga, hataki mimi nifanye hivyo mambo.
Okay.
Kweli kwa ngumu.
Diamond ana pia ngapi ya viatu vyako? Kutoka ambavyo ana pia ngapi ya viatu vyako?
Diamond definitely kwa sasa hivi anapea kama 6. Anapea 6.
Alinunua mwenyewe kwa pesa yake.
Mbili nimetoa zangu nimempa bure. Nadhani hizi nyingine alimtuma densa wake mmoja au anakuja kununua.
Daddy V. Daddy V.
Yeah, Livi mweupe. Yeah, yes. Yeah, yes.
So mpaka Diamond anavaa viatu vyako original. Alikiba ana pia ngapi za viatu vyako?
Alikiba no, hapana, sije kufanya naye biashara, lakini Harmonize nadhani pia nazo nyingi sana za kwangu.
Harmonize.
Unajua Amo kwanza ni mtu ambaye mimi namkubali sana. Japokuwa mwanzo ilikuwa ngumu sana kumuelewa. Nilikuwa simuelewi, lakini kaja kufika hatua bado ni mtu ambaye anasupport kazi zangu, lakini japokuwa naye ndo wale wale kwamba mimi sifanye naye biashara direct, lakini watu wake wa karibu wanakuja hapa wananunua kazi, kesho naona yeye kaipiga. Kwa hiyo of course mimi kwangu mimi nafurahi, sio paka nimuuzie mimi. Mimi huwa siku zote naongea kwamba kuwepo mimi hapa ni chachu, labda ni kama chimbo fulani kwamba wewe kama Harmonize akikutuma umekuja kununua kiatu kwangu kama cha 80,000 au 100,000, au kamuuzia Harmonize 200,000 au kwambia 150,000, lakini kikubwa ambacho utaangalia hicho kiatu kimetoka wapi. So mimi paka nimemuuzia Harmonize, ushaelewa? Kwa hiyo namna ya kupata riziki huko pale pale, ila mimi sijajua kama nianze kufuatilia kwamba oh, kama huyu kaja kununua, hapana, sio kweli.
Mbosso ana viatu vingapi?
Mbosso anapea
Kwa Harmonize viatu vyako pia amevaa sana.
ya Hamo pia naona viatu vyangu anavaa sana.
Okay.
Viatu vingi sana. Nadhani Hamo viatu vyangu vya kwanza kaanza kuvaa 2000 na ile ngoma ametoa na Awilo ile. Yeah.
Ile ni nakumbuka ni trip yake ya kwanza kabisa Harmonize kununua kiatu kwangu. Ilikuwa ni so love, ilikuwa love kubwa sana. Msanii akikusupport msanii mwenye hana roho mbaya. Of course mimi kwangu mimi nilipenda.
Okay.
Yes.
Hivi Chibaba mlizingwana?
Hapana, Chibaba tukuzinguana. Hatukuzinguana.
Ila ameshindwa tu kufanya kazi.
Hatuza tofauti tu, hapana. Yaani tulipishana tu. Yaani unajua katika kutembea lazima uwe na step. Yaani ukitaka miguu yote kwenda kwa pamoja utakuwa umeruka. Lakini kutembea ni step by step. Yaani nitakiwa ongee, nifanye hiki na yafanye hiki nifanye. Lakini mwisho wa siku hatukwenda sawa. Lakini haina maana kama tumezikuana, no. He's a very good friend of mine, yes.
Sawa. Nataka uniambie, siku kwanza unaenda China wewe, ilikuwaje? Kwa na Wachina wengi pale. Kwanza Kiingereza unakijua vizuri wa China?
Mimi sio Kiingereza tu, mimi hata Kichina naongea.
Ile mara kwanza wakati tunaenda China, na imani Kichina ulikuwa hujui.
Ya Kichina, Kiingereza of course najua, mimi najua Kiingereza. Yes, Kiingereza naweza kuongea. Mimi naweza kuongea lugha tofauti tofauti. Naweza kuongea zaidi ya lugha 8. Mimi naweza kuongea French, naweza kuongea Kiswahili, naweza kuongea Kinyanja, naweza kuongea Kizulu, naweza kuongea Shona, naweza kuongea Kiswahili vile vile, nadhani na lugha. Zipo lugha nyingi mimi najua. Yaani hizo lugha ni hicho kitu tunachozungumzia ni international language au ni lugha kuu kwenye nchi fulani. Mfano kama Kizulu hii unazungumzia South Africa, naweza Shona nazungumzia mfano Zimbabwe. Kwa hiyo naweza kuzungumza lugha tofauti. Mimi nazungumza lugha nyingi sana bro, nyingi sana. Ndio maana kuna watu mpaka leo wanaamini kama mimi Mkinga, ila mimi sio Mkinga, kwa sababu nikaa na Wakinga tunapiga stories za Kikinga tu. Wanaelewa tu. Kwa nikaa na Mkongo ya Kikongo vile vile naweza. Ndio maana naweza Kikongo, yani kwa Kiswahili ya Kongo, Kiswahili ya Kongo, naweza Kifaransa, vyote naweza. Kwa hiyo ndio maana kwa hiyo yote inatokana ile base yangu kwamba nimekaa nchi tofauti tofauti duniani. Kwa sababu nimekaa nchi zaidi ya 17 mpaka unavyoona nafika hapo.
Okay, sawa. Hivi viatu ulivileta Tanzania wewe hivi.
Yes.
Sasa hivi soko lake kama limekata. Ni kweli soko limekata?
Hapana, soko haijakata. Sema sasa mzigo upo wa kutosha. Yaani mzigo sasa hivi upo wa kutosha. Of course mara ya kwanza nadhani mlikuja kunipokea pale airport, nilikuwa nimevaa viatu hivi hapa. Nadhani I think that time it was the first time ambapo product ilikuwa imeweza kutoka. Nilikuja na piece zilikuwa so nyingi sana, lakini nilikuja na piece kama siku hiyo nimekuja na piece 20 tu. Kwa sababu ilikuwa sample, half pili nilikuja nazo kwa ajili nilikuja nazo kwenye ndege. Kwa nazobaki zote zilikuja kwenye maji na zikawa zinakuja inaisha. Stoko zinakuja, nadhani mpaka store sasa hivi maybe zitakuwa piece 50 zilizobaki tu sasa mpaka sasa hivi. Yes. Hizo sample bado zipo zinatembea, na uzuri ni kwamba sasa nimemvalisha msanii mkubwa Zambia nzima anaitwa Yo Maps. Mimi ndo nimemvalisha sasa hivi, yani mpaka sasa hivi. Kwa bado huko mbele tunaendelea kutrend. Unajua kuna Tanzania ni sehemu ya kwanza ambao watu wanakuwa kwanza kuupdate vitu. Lakini mpaka sasa hivi huwezi amini, nimeuza hizi zimeisha. Mpaka alivyovaa msanii fulani kutoka Zambia anaitwa Yo Maps. Anaitwa Yo Maps. Nilipomvalisha tu basi na ndo clip zikaanza kwenda. Watu wanazitaka hivi, watu kwa wanaziuza sana mpaka sio kawaida.